Karibu kwenye Furaha Updates. Jina langu ni Dorcas Safieli. Dumu Mwalugenge, mkaguzi wa polisi kutoka kikosi cha usalama barabarani Tanzania, ametoa elimu kwa madereva wakati huu wa mvua kuwa waangalifu barabarani ili kuepusha ajali. Lakini pia Mwalugenge amesema madereva wanatakiwa kuacha kutanua na kupita barabara za pembeni, yaani service road, kwani ni kuvunja sheria ya usalama barabarani.
Tunafahamu wote kwamba kipindi cha mvua mara nyingi tumekuwa tukiwa hasa madereva wa vyombo vya moto kutumia vyombo vyao vya moto kwa tahadhari, kwa sababu tunaelewa ushirikiano wa gari kwa maana ya tairi na lami unakuwa sio mzuri kama ambavyo inakuwa kipindi kile ambacho sio cha mvua. Kwa hiyo tumekuwa tukiwataka madereva wa vyombo vya moto kwenye kipindi kama hichi wawe waangalifu, wawe wanakwenda kwa mwendo wa kadri, mwendo wa kiasi ambao utawawezesha kusimama kwa usalama pale ambapo dharura yote inaweza ikawatokea. Si vyema kuendesha gari lako kwa mwendo mkubwa, kwa sababu inaweza ikakuia wewe vigumu kuweza kusimama pale ambapo utahitaji kufanya kitendo hicho cha kusimama. Lakini pia tunaona kipindi kama hiki cha mvua kunakuwa na hali fulani ya ukungu ambao unaweza ukamfanya dereva asiweze kuona mbele kwa mapana ya kutosha. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa ushauri kwa madereva kuweza kuchukua tahadhari kwa sababu ya dharura mbalimbali ambazo zinaweza zikawafikia. Lakini pia inawezekana baadhi ya maeneo kukawa na misongamano ya magari ambayo kiuhalisia haikuwepo hapo awali, kwa sababu tunaelewa mvua inaponyesha inawezekana kukawa na mkusanyiko wa maji, ambapo tumekuwa tukiwashauri madereva mara zote unapoona mbele kuna maji yamejaa, basi si vyema ukapima kina cha maji kwa kuingiza gari lako. Ni vyema ukachukua muda kuweza kubaini au kufanya tafiti ya kujua urefu wa kina cha maji ambacho unaweza kukabiliana nacho. Kama una uelewa au una ufahamu kabisa wa kuhusiana na kina cha maji ambacho unakabiliana nacho mbele yako, ni vyema ukiwa kama dereva ukageuza gari yako ili usiweze kupata madhara ambayo unaweza kuyapata. Kwa ninachoweza kusema, kipindi hiki cha mvua, kutokana na hali ya magari mengi kutembea kwa mwendo wa kadri, inawezekana kuna baadhi ya maeneo kukawa na foleni ambazo kiuhalisia zinatokana na hali hiyo ya mvua. Kwa hiyo cha msingi kwa madereva wote ambao wanatumia barabara wanatakiwa wawe wastahimilivu. Inapotokea foleni, basi ni vizuri ukajua kwamba askari wapo kazini na watajaribu kuondoa huo msongamano kwa haraka sana. Kwa hiyo si vyema kwa dereva ambao unatumia barabara hiyo kuweza kuvunja sheria kwa kutanua, kupita pembeni ya barabara au kufanya makosa ya kutumia service road ambayo kiuhalisia imewekwa maalum kwa ajili ya kuhudumia magari yale ambayo yanaweza kawa yamepata uharibifu, yameharibika au yamepata dharura yoyote, ndio kiuhalisia anatakiwa atumie hiyo barabara ya service road. Lakini mtu mwingine ambaye hana dharura, gari lake halijaharibika, kutumia service road ni kuvunja sheria, kwa sababu unaenenda kinyume na sheria yetu ya usalama barabarani. Kwa hiyo ninachoweza kusema, kipindi kama hiki cha mvua, msongamano hiyo inashughulikiwa na askari wa usalama barabarani ili kuweza kuyakwamua hayo magari na kuweza kwenda kule ambapo wamekusudia kwa wakati. Kumekuwa na maboresho ya baadhi ya njia, mathalan barabara ya Kilwa Road imekuwa katika matengenezo kwa muda mrefu kwa miradi ile ya mabasi yanayokwenda kwa haraka, lakini pia tumeona barabara ya Nyerere na hayo pia kuna mradi wa basi ya mwendokasi. Kwa hiyo maeneo kama hayo, kuna baadhi ya maeneo kunaweza kukatokea kukwama kwa magari kwa muda, kwa sababu bado matengenezo yanaendelea. Kwa hiyo cha msingi kwa madereva wanaotumia vyombo vya moto wakati wote kufuatilia habari zetu za usalama barabarani kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tutakuwa tukiwajulisha mwenendo mzima wa barabara zetu hasa mjini Dar es Salaam, kwa sababu tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali kuhusiana na misafara ya viongozi, tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali kuhusiana na kujaa kwa maji kwa baadhi ya maeneo. Kwa hizo taarifa tutakuwa tunazitoa hewani kadri ambavyo tutakuwa tunazipata, ili kuona kwamba madereva wanaotumia barabara hizo hawapati usumbufu na tunaweza tukakabiliana na hiyo hali kabla haijaleta madhara makubwa.
Usiache kusubscribe Furaha TV pamoja na kufollow page zetu za Instagram na Facebook FURAHAFM.